Right, welcome back everybody. Tuko live kutoka downtown City Center Dar es Salaam, Tanzania.
Talanta Africa Show na John Pazia.
Leo tunazungumzia kitu cha msingi sana mwanzoni mwa mwaka kabisa. Tunazungumzia mambo ya kuzingatia kwa wachumba kabla ya siku ya agano la ndoa. Mambo ya kuzingatia, si ndio Mwalimu Rosey?
Ndio.
Mambo ya kuzingatia. Tuko tunabishana hapa ama tuko tunaelekezana kuhusu tahadhari na vitu vya kuzingatia. Na tukajua kwamba vitu vya kuzingatia ni vitu ambavyo unatakiwa uvifanyie kazi.
Yes.
Yeah, karibu sana.
Asante sana na nafurahi kupata hii opportunity. Kwa majina yangu mimi naitwa Mwalimu Rosey Gama. Ni mke wa mume mmoja na mama watoto wawili. Mimi ni mwanzilishi wa huduma ya mwanamke wa hatima. Nafurahi kupata hii opportunity na Mungu amenipa neema ya kuzungumza na mabinti na wanawake.
Okay.
Nimefurahi sana kupata hii nafasi, na kwenye hii mada leo tutazungumza mambo ya kuzingatia kabla ya kuingia kwenye agano la ndoa.
Yeah.
Kwa sababu tunafahamu fika kwamba ndoa ni agano. Na kama kuna binti ambaye umechumbiwa au kijana ambaye una mpango wa kuchumbia au una mpango wa kuchumbiwa mwaka huu, naomba kabisa sogea karibu na redio yako, ongeza sauti upate kufaidi. Ndoa ni agano na kuna mambo ya kuzingatia wakati unapojua kwamba sasa ni wakati mwafaka, nimepata mtu sahihi. Wengi huwaga wanafanya maandalizi ya kimwili kwenye yale mahusiano ya uchumba.
Yeah.
Wana focus kuangalia maisha yetu, tutaishije, tuna nini. Wana focus sana kwenye maandalizi ya kimwili, lakini kuna mambo ya msingi ya kuyazingatia ambayo ninaenda kuyazungumza hapa machache sana. Na kwa huo uchache yatakusaidia sana kijana ama binti. Jambo la kwanza, kabla ya kuanza wakati wa yale mahusiano, wakati mnapetipetiana kwenye uchumba, maana najua kuna petipeti nyingi sana, kuna pretending nyingi sana kwenye uchumba, maana sio uhalisia, ili kumvuta mtu aendelee kujiona kwamba nimepata mtu sahihi. Kwa hiyo unakuta umezama zaidi kule kwenye petination, sema hivyo, badala ya kutengeneza foundation ya kule ambako unaelekea.
Yeah.
Ni lazima ujitambue sasa unaelekea kwenye nafasi sensitive sana, ambayo usipokuwa na msingi mzuri kwenye lile eneo la uchumba, basi yale maisha ya ndoa utaenda kuyakimbia kwa muda mfupi. Mambo ya kuyazingatia unapopata mtu sahihi ambaye tayari ni mchumba, mwanamke, binti au kijana, una mambo ya kuyazingatia, kuyafanya. Kwa hapa yanaweza kuwa kwa binti ama kwa kijana. Naweza nikabezi upande mmoja zaidi, lakini nitazungumzia pande zote.
Okay.
Ni lazima kwanza, kama binti ambaye tayari umechumbiwa, usizame sana kwenye zile petination, yale mahaba, kuuliza umekula, umevaa nini hani, tunaenda dina, mbona hujaniletea maua, mbona umeniblutiki, yani vitu kama hivyo.
Yeah.
Usizame sana kwenye vitu kama hivyo. Unapaswa uzame kwenye vitu vya msingi. Uanze kujua kwamba huyo mtu Mungu amekuletea anakupeleka kwenye ndoa ya kusudi gani. Tunapozungumzia kusudi sio juu ya mambo ya utumishi. Maanake tukisema ni kusudi, watu wanaingiaga moja kwa moja labda kwenye utumishi, kwenye uchungaji, kwenye nini. Hapana. Lazima ile ndoa Mungu anakupa, ile nafasi Mungu anayokupa, yule mtu Mungu anakukutanisha naye kwa kusudi gani? Sio kwa ajili ya kuzaa tu, sio kwa ajili ya kuongezeka, sio kwa ajili ya mafanikio tu ya mwilini. Kuna kazi ya ziada ambayo imo ndani ya yule mwanaume ambaye Mungu ndo alimtaka aje ifanye duniani. Kwa hiyo wewe anakuposition kwenye ile nafasi ili uende ukamsaidie. Kwa hiyo ni lazima uanze kumchunguza, lazima uanze kumwambia Mungu nisaidie nijue hapa unakoenda kunikalisha ni kwa sababu gani. Ufocus, kujiposition, kujitengeneza, kukaa kwenye ile nafasi ili uweze kufiti. Kwa lazima ujue huyu mwanaume kama ni daktari Ana kazi ya kutunza jamii, anaingia night, anawasiliana na watu wengi. Mimi kama mke nitakaaje pale? Huyu ni mtumishi wa Mungu, ana kazi ya kulinda watu wa Mungu, kutumika hapa na pale. Nitakaje kwenye hii nafasi? Maana kuna kahistoria fulani, kuna dada aliolewa na mtumishi, ikawa ikifika mtumishi anatakiwa kwenda kwenye vipindi vya redioni usiku, mama akawa anafunga mlango anatupa ufunguo chini.
Yeah. Hataki mzee aende
Hataki mzee aende. Hapo unamuelewa kabisa, hapo hakujua kwamba anaolewa na mtu wa namna gani.
na mtu aina gani?
Mwisho wa siku mume akaona yule haja qualify, akamrudisha kwao, kwamba anamzuia kuliko nizuie kusudi la Mungu, bora urudi nyumbani kwanza mpaka utakapokuwa kiakili.
Bora urudi nyumbani.
Kwa hiyo ule ni muda wa kujitengeneza, kukaa kwenye ile position instead of kulia kusema umeniblue tick, hujanisalimia leo, hujaninunulia maua, birthday hujani wishes, hujaninunulia nini, vitu kama hivyo.
Birthday wishes hazijapita.
Unatoka kwenye vitu vya utoto unakaa kwenye ile nafasi.
Lakini hivi mwalimu, hauoni kwamba vina ni chachu pia ya kuendelea kutengeneza ama kuleta naksh kwenye uhusiano wetu?
Kwenye mahusiano yenu.
Yes, sijakataa ni chachu.
Okay.
Lazima hata kama ni mzazi, ukitoka asubuhi unajua kabisa mimi nitakula barabarani, sitakula nyumbani, lakini nita make sure kwanza nyumbani kwangu amekula. Kwa hiyo na wewe lazima uangalie lengo la msingi ni lipi. Japo hivi vingine utavipa nafasi, lakini huvipi nafasi kubwa, asilimia kubwa kama kusudi la kukaa kwenye ile position.
Okay.
Hiyo ni namba moja.
Kabla hujaondoka hapo kwenye kukaa kwenye kusudi, vijana wengi ambao ndo wako kwenye hayo mahusiano ambayo yanaelekea kwenye uchumba na ambao pia wapo kwenye uchumba wanaelekea kwenye ndoa, wamekuwa wakikwama kwenye hilo eneo sana ambalo umetoka kulizungumzia hapa sasa la kuhusiana na, yani kuna mtu vitu vidogo tu ndo anakimbilia, hajatumiwa message, hajaulizwa umeamkaje, hajaulizwa umekula nini, hajaulizwa umevaaje leo.
Sana kabisa, sana.
Sasa hivyo unafikiri ni kwa nini wengi wameconcentrate kwenye hivyo vitu badala ya kuangalia sasa huyu ni mtu ambaye ninakusudia kwenda kuishi naye kwenye maisha yangu ambayo yamebakia, kuna vitu vya muhimu natakia niviangalie, lakini wengi pengine tunaangalia au hatuangalii.
Hajaambiwa umependeza.
Unafikiri sababu hasa ni nini inatufanya sisi tuzame kwenye hivyo vitu vidogo vi message, hujanunuliwa zawadi ya birthday, hujatolewa dina, yani badala ya kufocus
Na vile vitu vya msingi.
Vya msingi ni ukosefu wa maarifa.
na vitu vya msingi?
Ukosefu wa maarifa. Na kuna nafasi ambayo unajua Mungu anakupeleka, lazima utafute maarifa. Yaani lazima utafute maarifa. Mfano unajua kabisa sasa hivi nimeconceive. Hii natakiwa nileleje mimba? Nitafute maarifa ya kulelea mimba. Natakiwa nilaleje? Ni vyakula gani nile lini? Wiki gani? Niende lini kliniki? Hayo ni maarifa ya kukusaidia ili uje kuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo hapa cha msingi ni kutafuta yale maarifa ya position ambayo Mungu amekuweka pitia. Kumbe vyanzo ni aina za familia ambazo tumetoka.
Yeah.
Mama aliolewa, akaachika, akakuzaa. Bibi aliachika. Kwenu mashangazi hawajaolewa. Mabinti wanazalia nyumbani. Mtu akiolewa kwenye ndoa anakaa mwaka, anaachika. Lazima ujue kabisa hapa kuna kitu cha kudili nacho. Mimi binafsi, ili ndoa yangu nitakapoingia nisiwe kile kitu kisinifuatilie. Kwa sababu vitu vingine tunaweza tukazungumza kwa undani kabisa, ni roho fulani ziko katika familia. Lazima uchunguze kwa mume yule ambaye anakuoa au kwa mke yule ambaye unaoa kuna namna gani. Maanake mnaweza mkafunga ndoa tu, mkashangaa ghafla kitu kidogo tu kimesababisha ndoa haina mwaka, talaka. Kwa nini? Chanzo, foundation ya kwa asili ya ndoa ikoje? Haiwaruhusu hawa watu wakakaa kwenye ndoa au wakaolewa. Tatizo sio kuolewa. Je, umedili na msingi ulikotokea? Ukijua kwamba kule lazima upige darubini, kule kuna changamoto na upande huu kuna changamoto, unajua sasa namna ya jinsi ya kudili kabla hujaingia, ili wewe unapopata breakthrough unajua kabisa mimi ndoa yangu nikienda kuishi sitatoka, nimeamua kutoka kabisa kwenye hicho kitu. Kwa lazima uangalie. Unakuta kule kwao Hawanaga ndoa za kanisani, wanapasha viporo.
Mm.
Kwa hiyo huku umepata kijana, babu alipasha kiporo, baba yake alipasha kiporo, wewe unapata vipi breakthrough ya ndoa?
Mm. Ni ngumu.
Ni ngumu. Unashangaa kijana yuko pendi, umevalishwa pete, mmekaa mmekaa, mwisho wa siku mmesogeza mabegi, mmeanza kuishi. Siku mkitaka kubariki ndoa basi mnapata mpenyo. Kwa nini wakati mkitaka kufunga kunakuwa kuna ugumu?
Kuna ugumu. Mm.
Kuna mambo ya kuzingatia. Ukiacha mambo ya maua, mambo ya mablutiki, mambo ya nini.
Mm.
Kwa hiyo unazungumza na msichana hapa au na kijana hapa, una kazi ambayo umeshafika hiyo stage, una mambo ya msingi sana ya kuyashughulikia na itakusaidia wewe utakapoingia ya kwako itakuwa salama.
Mm.
Utakavyojenga strong foundation ya kwako itakuwa salama.
Yeah.
Jambo la tatu ambalo naweza nikalizungumza kwa mapana. Tunaelewa vijana kabla ya kuingia kwenye ndoa wamerukaruka hapa na pale, hapa na pale, wakiwa wanajaribu kutafuta mahusiano sahihi.
Mm. Sahihi.
Unakuta ameingia kwa huyu, amekaa, tunahudumiaga mabinti, anasema mimi mahusiano yangu ya dumu, nimekaa miezi miwili nimeachwa na ninaachwa sijui sababu.
Mm.
Au kijana anamwacha tu binti hajui sababu.
Mm.
Ukiangalia visababu sio vya msingi, havina hata mashiko.
Mm.
Lakini the more unavyoingia kwenye mahusiano unaacha, unaingia kwenye mahusiano unaacha, unaingia kwenye mahusiano unaachwa. Unakuwa tayari una yale mahusiano ya nafsi.
Mm.
Mahusiano ya nafsi.
Yeah.
Wengine wanaingia mpaka kwenye maagano, ahadi zile. Maneno ni ahadi, maneno yanaumba.
Mm.
Umeingia kwenye mahusiano na binti wa watu, umemwahidi nitakuoa, wewe ndo mke wangu, umemsave wife, umemsave husband. Ulimwengu wa roho umepiga tiki.
Tiki.
Wengine wameingia kabisa mpaka ile ya kukutana kimwili, kujihalalisha kama mume na mke.
Mm.
Kiroho mwanaume au mwanamke utakaye kutana naye kimwili inajulikana kabisa ni mume wako, mke wako, hilo lango tayari limepigwa tiki.
Mm. Mm. Tiki.
Sasa unaweza kujipata umekutana sasa na mtu sahihi. Uko nyuma na ahadi. Kuna mabinti uliwaacha kwa machozi, uliwaahidi, uliwafanyia vitu vingi, umewalipia mahari, umewachumbia, ukawaacha.
Mm.
Na kuna mabinti ambao tayari walikuwa na mtu, umemwacha, amekufanyia vitu vingi, umemuumiza, alafu unakuja kuingia kwenye agano la ndoa ukiwa na muunganiko wa zile nafsi, muunganiko wa zile ahadi.
Mm. Zile nafsi hizo.
Ninakuambia Pazia, mkiwa honeymoon utaanza kuona reaction.
Mm.
Lazima zije zikubipu kwa sababu zina uhalali.
Yeah, na wewe.
Zile ahadi zina uhalali. Ule mwingiliano wa kimwili una uhalali kama mume. Nafsi zitakufuatilia, huyu ni mume wangu, huyu anavuta, huyu anavuta, huyu anavuta, huyu anavuta.
Na wewe unavuta.
Mwisho wa siku unashangaa mwanaume aanze kumpenda tena mke, anamuona hana thamani, anaanza kuwasiliana na maex.
Mm. Na wale. Mm.
Anaanza kurudi nyuma kwa sababu hakujiachanisha na mahusiano yaliyopita.
Mm.
Mmekubaliana kabisa, sisi tunaoana, mbingu zimehalalisha. Ni kipindi cha kukaa ninyi wawili na kutengeneza hilo jambo. Lazima mpite kwenye maombi ya kuvunja yale mahusiano yaliyopita, maagano yaliyopita, ahadi zilizopita, mahusiano ya kimwili yaliyopita, kwa sababu ni madhabahuni, mmeingia, mmefanya sadaka zilizotolewa humo kwenye hayo mahusiano.
Mm. Yeah. Mm. Mm-hmm. Mm. Yeah. Mm. Wengine wameelewa hadi kwa waganga.
Yeah.
Mm.
Malize hilo jambo, mshughulikie.
Yeah.
Unahakikisha kabisa huna chozi la mwanamke, una ahadi ya mwanaume, majina yote ambayo uliwahi kumuita mwanamke yoyote ukamwacha, unafuta katika ulimwengu wa roho, damu na nyama.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Unabaki kama Josefu na Mariamu, hata kama ulisha hivyo, lakini unabaki ukiwa msafi.
Mm. Yeah.
Ndio sasa mnaweka lile agano ninyi wawili. Kwa hiyo lazima hapo mtakuwa nini? Salama.
Mm.
Hapo mtakuwa salama. Umevunja maneno, umevunja ahadi zote, umejitoa nafsi yako, vifungo vya nafsi kwa wanawake wote ambao umewahi kuwa nao kimahusiano, utakuwa na usalama. Lakini ninaonaga wengi wanaingia hivyo, Wanafanya maandalizi hata ndoa ya milioni 50, 80, lakini mwisho wa siku mko honeymoon, msichana mke anakutafuta anakuambia mama, yani leo tu anawasiliana na ex.
Mm.
Kwa nini? Bado ana muunganiko wa nafsi na ex.
Mm.
Kwa hawakutengeneza.
Mm. Au kutengeneza.
Hawakumaliza. Yani hawakumaliza huo kurasa, hawakuchana huo kurasa.
Mm.
Kwa hiyo vitakufuata tu, vitakudai tu, zile ahadi zitakudai tu.
Mhm.
Hamna namna utaishi kwa amani.
Mm.
Hamna namna utaishi kwa furaha. Inafika mahali mwanaume anaanza kumuona mwanamke hana hata qualification ya ma ex.
Mm.
Eh? Anakuambia kabisa wewe ufikie hata ex wangu hata mmoja.
Yeah.
Eh? Anakushusha hadhi kwa sababu tayari ana zile nafsi zinamvuta.
Mm.
Zinamvuta. Kwa hiyo hichi ni kipindi cha kuponda ponda.
Yeah. Break down. Mm.
Kuvunja.
Ni kipindi cha kuponda ponda, kuvunja.
Mm-hmm. Break every chain.
Yes.
Mm-hmm.
Uingie ukiwa salama. Sasa ni maarifa ambayo wanaume wengi hawayapati.
Mm-hmm. Mm.
Kuna binti ambaye juzi nilikuwa namsaidia, mume wake aliingia agano la kuchanja damu na binti mwingine.
Eh, eh. Huh?
Alafu hakumuoa. Wamechanjiana damu kwamba wewe ni mke wangu. Alafu hakuja kumuoa. Sasa hivi yule kijana anateseka kwenye ndoa. Hana upendo na mke wake.
Mm-mm.
Hana, akaja kaoa mke mwingine. Hana amani na mke wake. Nyumba haina furaha.
Mm.
Inawaka moto. Lakini agano. Kamuuliza alikuwa na msichana na walifanya nini? Mliomba?
Mm.
Alivunja lile agano? Hapana, hata nilikuwa sijui.
Mm.
Ndio kinachomtafuna. Wanatafuta talaka na watoto wawili na ndoa inaishia hapo. Lakini yule ana uhalali. Tena agano la damu.
Mm.
Kwa kuna vitu vingi tunaweza tukavifanyaga emotion kwenye ujana, kwenye mahusiano, tukijua tuna marinate.
Yeah. Kumbe.
Kumbe tunajimaliza.
Na hiyo anaongea hapa ipo sana.
Mm.
Yaani vijana wengi wanafanya hivyo bila kufocus kwamba
Yes.
Mm. Eh.
yani hichi tunafanya sifanyi kwa sababu ya kumfurahisha huyu niliye naye sasa.
Mm.
Kumbe kuna kitu kikubwa ambacho wanakitengeneza kwenye ulimwengu wa roho bila wao kujua.
Waroe.
Mimi mwenyewe ni shahidi na ushuhuda kabisa ambao watu wamefanya hivyo.
Mm. Mm.
Yaani wako kwenye mahusiano tu, urafiki ile kudanganyana danganyana.
Yeah.
Kweli wanachanja.
Mm.
Lakini ukija kuwafuatilia maisha yao, huyu ameenda huku, huyu ameenda huku.
Mm. Yeah. Mm. Na wameenda huko.
Hayana usalama.
Lakini hakuna mwenye utulivu kati ya watu wawili hao.
Mm.
Hakuna usalama.
Mm. Kuna nchi moja nimeona, sijui ni wapi, kuna kufuli, watu wanaenda kuweka makufuli pale.
Yeah. Kuna nchi za Ulaya huko.
Hata huku kwetu.
Mnafunga kufuli na majina yenu, kwanza mnaandika majina, mnadumbukiza kule ndani ya vinani vya kufuli, vile vya juu hapa.
Mm. Ah, eh.
Majina yenu mawili, mna karatasi chepesi alafu mnafunga. Alafu mnarusha baharini kwamba ni covenant.
Okay. Mm. Yeah.
Haya, hii ndoa yetu hatutaka tuvunje.
Eh.
Hiyo ni covenant wanafanya hivyo.
Mm.
Sasa bora wale wa hivyo kuliko wa damu.
Mhm.
Damu ni uhai.
Yeah. Yeah.
Kufuli ni kilichotengenezwa na mwanadamu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivi ni vitu vya msingi vya kumuuliza mtu, mzee huko ulikopita.
Sana. Vipi?
Hakuna ahadi ulitoa mahali.
Yes.
Hakuna ahadi eh.
Hey.
Unajua kuna ahadi nyingi,
Hata mabinti pia
Yeah.
hata mabinti wanatoa ahadi sana.
unakuta kuna sehemu kabisa mtu amesha, alafu mara ghafla kaja mtu mwenye uwezo zaidi ya yule.
Mm.
Kwa hiyo ni
Nilikuwa namsomesha binti akanipa ahadi nyingi. Asante kwa hizi ada unanisaidia, wewe ndiye ambaye ndiye.
Utakuwa mume wangu.
Wewe ndiye tayari amekuacha.
Amemaliza UD,
Kakutana na msomi mwenzake.
ameniacha. Kakutana na msomi mwenzake. Mimi niko zangu Charambe.
Kwa hiyo ni kuna mambo muhimu sensitive ya kuyazingatia.
Yeah.
Na jambo lingine mimi ninachonaga kwenye yale mafundisho ya ndoa, wafundishaji wa yale masomo, hata mimi nimefundishwa sikatai, yako juu juu sana.
Mm. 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 Mm-hmm. Kwamba siku hazitoshi ama uko na vitu vinafichwa.
I don't know kama siku hazitoshi, lakini sio heavy kwa ile position wanaenda kukaa.
Ah. Mm-hmm. Okay.
Kuna kitu kinaitwa training. Kama mtu unaajiriwa kwenye kampuni, lazima upitishwe, wakuangalie hata miezi 6 baada unapitishwa, wanakuangalia unaweza kukaa kwenye hiyo position ili usiangushe kampuni.
Yeah. Mm.
Unaona, usiangushe kampuni.
Mm.
Haya mafundisho yanatakiwa yawe mazito katika umri ambao watu wanaishi pamoja kwa muda mrefu, ni kwenye ndoa, zaidi hata mtu anavyoishi na wazazi.
Mm.
Yeah, zaidi anavyoishi na wazazi. Kwa hiyo yale mafundisho Yale ya siku wiki tatu, wiki ngapi, hayatoshi.
Hayatoshi.
Na sio kuwafundisha tu mpendane, sijui mheshimiane, sijui msaidiane. No.
Mm.
Mheshimu wazazi ni kuwafundisha vitu vya kina. Jambo lingine la kumalizia malizia ni kushughulikia tabia binafsi.
Yeah. Mm.
Tabia binafsi.
Okay.
Ndio. Tabia binafsi ambazo zinakudisqualify kuwa mume au kuwa mke.
Mm. Mhm.
Kila mtu ana tabia zake binafsi ambazo kwake yeye anajiona yuko sawa.
Yeah.
Wewe utaziona kasoro, utaziona zina shida, na huwezi kuzigundua wewe binafsi.
Mm.
Lazima sasa mtu aliye close na wewe anaanza kuzigundua, na zile hazisemwagi kwa sababu ya kuficha upendo.
Ndo atazigundua. Mm. Mm. Kama nisi nikamkosa wewe, nikimwambia hivi.
Nisije nikamkwaza.
Mm.
Nitampoteza,
Nisije nikamkwaza, wacha tukishaingia nitamfanyaje?
Nitampoteza wewe. Yeah. Yeah.
Nitamrekebisha.
Yeah.
Hakunaga kitu kama hicho.
Ah.
Hamna.
Sio kwamba una mudu tayari.
Hapana. Ukijua umekalishwa kwenye hiyo position, kuna vitabia vyako unajiriwa kwenye kampuni kubwa kama hii, una tabia ya udokozi.
Mm. Mhm.
Hii itakufanya usiweze kuendana na mazingira.
Mm.
Kwa hiyo lazima uishughulikie nini?
Hiyo tabia.
Mapema. Na uwezi kuzishughulikia mwenyewe. Unaambia Mungu, unanipa hii position kama mume, unanipa hii position kama mke. Roho Mtakatifu nisaidie. Zile hazisaidiwagi na mchumba, mwanaume au mwanamke. Ni wewe mwenyewe kuanza kumwambia prune. Roho Mtakatifu, naomba prune tabia zote zinazoni disqualify kuwa mke, kwa sababu hizi siwezi kubadilishwa na mwanadamu.
Mwanadamu.
Ndio maana wale wanasemaga kwamba mimi naweza kwenda kumbadilisha, na msitiri, alafu tukishaingia tu kwa sababu ameshakuwa wangu
Mm. Mm.
tambadilisha.
nitambadilisha. No.
Mm.
Hapana. Muombe Roho Mtakatifu. Hata wewe mwenyewe jiambie, kama ni binti, mwambie Roho Mtakatifu, naomba nisaidie. Najua tu automatic mimi ni mwanadamu, nina vitabia vyangu vya asili ambavyo hata wazazi wamenikataza sana, hata watu wamenionaona wameshindwa kuniambia, wewe ndio unaujua ukweli, niondolee.
Mm. Mm.
Roho Mtakatifu ni mwaminifu, haziondolewi na mwanadamu. Roho Mtakatifu atapuputisha zote.
Mm.
Ninasema hivi kwa sababu ni maombi ambayo hata mimi mwenyewe niliwahi kuomba.
Mm.
Nilikuwa najua na vitabia vyangu fulani, nikaanza kuvishughulikia mapema, na mwisho wa siku vikanifanya nikaweza kudumu.
Ukaanza kuvishughulikia. Mm.
Saizi naenda mwaka wa 11, sio rahisi, na vikaweza kunisaidia kwa yule mwenzangu.
Mm. Yeah.
Kwa sababu wakati najiombea mimi nikawa namuombea yeye, lakini wakati ulipofika nikamwambia sasa mzee, tunaelewana sasa, shughulikia na wewe.
Mm. Yeah.
Mimi japo nilivihendo, nimekuhendo.
Mm.
Sasa ni wakati umefika, umejua kweli.
Yeah.
Sasa na wewe anza kufanyaje?
Kushughulikia.
Kushughulikia mwenyewe, unaviona vinaleta matokeo gani kwetu.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vya msingi vya kushughulikia. La mwisho kabisa.
Mm.
Kwa hiyo hapo lazima ujiombee wewe mwenyewe, hata wewe Pazia.
Okay. Yeah. Mm.
Unaweza kujiona mkamilifu, lakini kwa shangaa kinaenda kukudisqualify.
Mm.
Huku tunakuona sawa kazini, tunakupa heshima kubwa, lakini kwenye lile eneo
Mm. Yeah. Unakuwa mm.
mke anakudisqualify kabisa. Ufai kuwa mume, ningejua hivyo nisingeolewa hata na wewe.
Mm. Mm.
Ukishasikia statement kama hizo, ujue kuna vitu fulani haviko sawa.
Yeah. Mm.
Ya mwisho kabisa, anza kwa binti, anza kumwombea yule mwanaume Mungu anakupa. Asili ile ya nguvu ya mwanaume iwepo.
Mm. Okay.
Kwa sasa, kwa kizazi cha sasa, vijana wengi wamepoteza hiyo nguvu.
Yeah. Mm.
Ile nafasi ya kuwa mume na kukava nafasi yake na kubeba majukumu yake, ile asili ya nguvu ya mwanaume Mungu aliyomwamini, wengi wametolewa.
Mm. Yeah. Imetoka hiyo.
Yes, ndio maana unaweza kukuta ndani mwanamke anafanya kila kitu, huko nje asemi.
Mm.
Mwanamke ndo analipa ada za watoto, mwanamke ndo analipa kodi ya nyumba, mwanamke anafanya kila kitu. Lakini huku nje unasema thank you my husband. Unakuja kumspoil mume wako. Tunaona picha nyingi, caption kibao, lakini mle ndani ukweli halisi tunaujua kwamba jamaa hayuko kwenye position, hana ile asili ya nguvu yake kama mwanaume.
Picha nyingi, caption kibao. Ukweli. Yeah.
Na hicho kitu ni kitu ambacho adui amekiondoa kuwapa wanawake nafasi kwa agenda ya kidunia kwa sasa. Yes, kwa agenda ya kidunia ya sasa. Kwa hiyo ukijua unaingia kwenye ndoa, mwambie Mungu, sitaki nikalie kiti cha mume wangu.
Cha huyu mfalme hapa.
Yeah, sitaki nikalie by fire by force.
Sitaki majukumu ya mtu.
Yes.
Kila mtu abaki na majukumu yake.
Mwanga.
Hata ikitokea unamsaidia, unamsaidia kwa season na kwa reason maalum, kwa sababu yeye ni msaidizi, lakini not permanent.
Yeah.
Saizi kuna wanawake wanalia wengi, tunafanya hizi huduma za counseling kina mama wengi wanalia, yaani mimi majukumu yote nimeachiwa. Hata kama mwanaume akipata, kuna mahali
Anapeleka.
Anapeleka
anapeleka, kuna mahali anapeleka.
Haya.
Kweli nafasi yake ya utawala, heshima yake haipo.
Hai.
Sasa wewe umeshaingia, hutaki kuonekana umetoka, hutaki kupoteza heshima. Kwa hiyo wewe una cover ile nafasi, lakini bado vinakuumiza. Ni kumwombea sana Mungu, naomba huyu mtu atakaa kwenye nafasi yake kabla hujaingia. Kwa Mungu anakuangalia, unauelewa, nimekuamini, nimekupa hii nafasi. Na sasa hali ya sasa, nimeona hapa hali ya sasa, hali ya sasa ya kindoa, ukiona kijana au binti anaolewa, ujue Mungu amekuamini sana. Hii position kwa sasa ukiona umepata, Mungu amekuamini sana, umeaminika.
sana.
So ujue una nafasi kubwa sana ya kutokwenda kumwaibisha Mungu, kwa sababu adui ameataki
Hiyo taasisi.
hii taasisi sana. Yes, wewe Mungu akakuvalishe taji. Na tunasema mwanamke ni jeshi au mke ni jeshi. Every day make sure unavalishwa nini? Star. Unavalishwa star, nyota, ndio.
Nyota.
Unavalishwa nyota, unatoka kwenye ukuruta, unakuja kwenye ukamanda, unakuja kwenye ubrigedia, unapanda vyeo mpaka huko juu. Mungu anakupandisha cheo mpaka cheo. Ndio maana ukifika kuna position, ukifika vitu havitakusumbua tena.
So.
Mimi labda na swali, umezungumzia kuhusiana na muda mchache ambao hawa watu wanaoelekea kwenye ndoa wanaupata kwa ajili ya mafundisho. Unafikiri kwa mtazamo wako, kwa sababu haya mafundisho yapo kila siku na yanatolewa na watu wanaingia kwenye hizo ndoa lakini hawadumu kutokana na mambo, sababu nyingi nyingi. Unafikiri sasa kanisa linatakiwa kufanya nini ili kuhakikisha basi kama haya mafundisho badala ya kutolewa labda kwa wiki moja au kwa siku tatu nne, liboreshwe ili sasa hizi ndoa ambazo zinafungwa ziende zikadumu, watu waache kuachana achana?
Hapa nafikiri yakifundishwa kwa mfumo wa kawaida watu waga wanasahau. Inabidi mfumo wa mafundisho ya ndoa ubadilishwe. Maybe mnataka kuna kanisa fulani mnaanzaga kuhudhuria mafundisho hata miezi 6. Wenyewe wamejiwekea utaratibu, utapitishwa kwenye zile sijui sakramenti zao, sijui nini, mafundisho yao, wata make sure mpaka umekava kama unatoka dhehebu lingine. Sasa kwenye huku inabidi tubadilishe muda, kwa sababu nafikiri mafundisho yanafundishwa tu zile wiki 4 ambazo tangazo linafanyaje,
Napita.
Natolewa.
linatangazwa. Mnaweza mkafanya hata miezi 3 mkijua kabisa hao tunatarajia kuoana, basi anzeni madarasa. Na nafikiri yatakolea zaidi wakati ule wakati sahihi.
Okay.
Sasa hivi kijana unaweza kuhudhuria semina na ukafundishwa vikaingia huku vikatokea huku. Na vijana wa kiume sio wahudhuriaji wa semina na makongamano kabisa.
That's similar.
Unaona? Kwa hiyo hata kuwapata inakuwa ni changamoto.
Yeah.
Lakini yule ambaye ndo majira yake ya kuwa mume na majira yake ya kuwa mke, manake hapo hata kwenye darasa wakilishwa, Wakipikwa, wakitengenezwa, kutakuwa na changes fulani.
Okay.
Yes.
That's nice. All right. Nadhani itabidi tuendelee. Naona watu wanatamani kusikia zaidi, lakini Mungu akitupa neema Jumanne ijayo tutaendelea na hii.
Darasa zuri.
Kuna issue kama mambo ya kiuchumi.
Yapo mengi sana.
Ehe, so tutaendelea hapa.
Hizi ni chache.
Yes.
Ziko nyingi sana. Nikizifundisha hapa hata masaa 3 mngenipatia.
Yeah, ni nyingi. Sawa, Mungu akitupa neema next week tena Tuesday kama leo kwenye Mahusiano Day tutaendelea hapa, lakini kuna wale ambao watahitaji ushauri zaidi, na kuna binti ama kijana amekwama mahali kwenye moja kati ya point ambazo umezungumzia, wanakupata vipi kwa ajili ya ushauri zaidi?
Okay. Mimi ni mama, mimi ni mke. Nina qualify darasa miaka 10 sio mchezo. Una vigezo vya kuwa mwalimu vya katika ile eneo, na Mungu alinipitisha kwa sababu I am mother of nations. Unaweza kunipata kwanza kwa namba yangu ya WhatsApp, ambayo namba ya WhatsApp nitakuingiza kwenye magrupu ya mabinti, utajifunza. Lakini pia kama una changamoto yako unataka tuzungumze, tutazungumza na nitakusaidia. Kwa hiyo naomba uandike hii namba yangu ya WhatsApp 0766 22 33 98, 0766 22 33 98. Unaweza ukanipata WhatsApp na unaweza kunipata kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii. Nenda tu Instagram, ukurasa wangu wa Instagram utanipata Rosey Gama Mother of Nations. Rosey Gama Mother of Nations. Utanipata Instagram kwa hilo jina. Hata Facebook, kama una Facebook utanipata kwa hilo jina Rosey Gama Mother of Nations. Hata kule TikTok niko, kuna vipindi vya live natumia jina hilo Rosey Gama Mother of Nations.
All right.
Kwa hiyo kwa WhatsApp utanipata na nitakuhudumia vizuri sana na Mungu atakuvusha. Hata kama hauko kwenye hicho kipindi cha wachumba, una changamoto zako tu za kimaisha, za ndoa, za nini, ni mtumishi wa Mungu, Mungu atakuvusha. Yeah.
Amen. Asante sana kwa kufika mwalimu wetu darasani leo Rosey Gama kwa kutupatia maarifa haya. Mungu akubariki.
Amen.
Talanta Africa Show na John Pazia.